Namba moja.
Namba moja, Yesu namba moja, wote tuseme moja.
Amina, amina, amina. Namba moja.
Namba moja, Yesu namba moja, wote tuseme moja.
Amina, amina, amina.
Namba moja. Namba moja, Yesu namba moja, wote tuseme moja.
Amina, amina, amina.
Namba moja. Namba moja, Yesu namba moja, wote tuseme moja.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu mwanzo maandiko yanatuambia juu ya kuweka wakfu majengo ya kanisa. Kulikuwa na mahekalu mbalimbali yaliyowekwa wakfu. Hata Mfalme Sulemani alifika mahali ambapo alijenga. Daudi alikuwa ana hamu ya kumjengea Bwana, lakini kwa sababu alimwaga damu sana, akaambiwa kwamba wewe hutanijengea isipokuwa mtoto wako Sulemani atanijengea nyumba. Na ndivyo ambavyo ikafikia mahali ambapo akaijenga nyumba. Aliandaa vifaa mbalimbali akatengeneza. Alipoiandaa ile nyumba akaifungua wakfu, na siku ile watu walikuwepo, waliweza kula, walikusanya vitu vingi vya ajabu kwa ajili ya ile. Na haya majengo ya Mungu huwa si jengo la mtu. Sawa, mnanielewa? Bwana Yesu. Ndio maana tuyaweka wakfu. Hili ni jengo la kanisa. Leo mtumishi yuko huyu, kesho atakuja mwingine, nalo naye atalifanyia kazi, na kesho atakuja mwingine, watoto, kama Yesu hajarudi. Na kwa hiyo na mimi kwa madaraka ambayo nimepewa na kanisa pamoja na muungano wa makanisa na kwa neema ya Mungu ambayo amejalia kunijalia kufika hapa kama kiongozi wa kanisa la Muungano wa Tanzania hapa, na heshima hii kwa siku ya leo nimetunukiwa heshima hii, basi nitakuwa tayari kuzindua, kuweka msingi kwa ajili ya jengo hili.
Na jengo hili liishe vizuri na lizae majengo mengine. Kwa sababu sehemu ni pa kuzaa majengo mengine. Unaanza jengo dogo lakini linazaa majengo mengine. Nami ninaweka jiwe hili la msingi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Labda watusomee. Askofu.
Jiwe hili la msingi limewekwa na Baba Askofu wa Kitaifa MMPT Ndugu Elieza Isaka tarehe 31 mwezi wa 7 2024.
Amen.
Amen.
Shukuru Mungu.
Mungu wetu wa mbinguni, wewe uliye Bwana Mungu ambaye umeweka vitu viwepo. Leo tazama, leo jengo hili limewekwa wakifu kwa mamlaka ile ambayo tangu zamani kwa watumishi wako kama vile Daudi akaanzisha ujenzi wa hekalu, akaacha ameweka maono, na ndivyo mtumishi wako mfalme ameweka maono na kutamkia juu ya habari ya ujenzi wa jengo hili. Penye nguvu kaenda kulibariki kanisa lako, kubariki mchungaji Methodi pamoja na kanisa lako kwa mafuno na maono ya kuweza kujenga juu ya habari ya kambi za kufanya watu wako wanapofika wapate pa kupumzika, juu ya mahali ambapo watu wanaweza kukusanyika kwa ajili ya kupanga mipango kama ofisi, kwa ajili ya kupanga mipango ya kazi yako. Naomba Mungu wa mbinguni, simama kama wewe ulivyo Bwana juu ya hatua zinazoendelea za ujenzi, wafanyie wepesi, tenda muujiza, ikajulikana ya pesa kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kusini, kutoka kaskazini, ifike kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huu. Nami naomba nikiamini kwa kuwa Mungu utatenda hivyo kwa utukufu wa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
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 Hao ni wanani? Ni wageni wetu wametufikia. Hao ni wanani? Ni wageni wetu wametufikia. Tuwafanye nini? Tuwakaribishe kwa jina la Yesu. Tuwafanye nini? Tuwakaribishe kwa jina la Yesu. Karibu wageni, karibu. Karibu wageni, karibu. Moja, mbili, tatu. Karibuni wageni wetu mliotufikia hapa kanisani, na Mungu awabariki.